Alikuja duniani kutuokoa kwa sababu sisi wanadamu kwanza tulikuwa tumetenda dhambi.
Usianze kuhubiri, nasema hivi, unatoa differences za Mungu wa Biblia na Mungu wa Qur'ani.
Sinapatiana.
Wa Biblia umesema ana mwana, wa Qur'ani hana mwana.
Si ndio Yes. Haezi jifanyia mwana, ndio maana sio Mungu kamili.
Wa Biblia anapenda watu wote, wa Qur'ani anapenda wale wanaompenda.
Wa Qur'an anachagua.
Sasa endelea hivi, wa Biblia anaweza akafa, wa Qur'ani hawezi kufa. Wa Biblia anaweza akahisi njaa, wa Qur'ani hawezi kuhisi njaa. Wa Biblia anaweza akalala usingizi, wa Qur'ani halali usingizi.
Yes.
Ndio tunataka hivyo.
Okay.
Endelea. Hao wataka kusikia as many points as possible.
Nyuma maiki.
Wewe umetufundisha hapa Yesu ndiye Mungu na umeenda kutoa andiko, itikadi yako kwamba Yesu ndiye Mungu, na wewe ulikuja kusema Mungu wa Biblia sio Mungu wa Qur'ani, na ukaanza kutoa sifa za Mungu wa Biblia.
Okay, so hiyo ndio, yeah. Wa Biblia na wa Qur'ani, yes.
Ukasema Mungu wa Biblia anaweza akajifanyia mtoto, na unatuambia Mungu wa Biblia ni Yesu, sawa?
Yes.
Ha?
Yes. Yes, Mungu wa Biblia ni Yesu, yes.
Jibu hapo. Kwa hivyo Yesu anaweza akajifanyia mtoto.
Yesu ndiye mwana.
Yesu.
Okay. Ni kama nyinyi watu hamuelewi.
Hapana, sikiliza.
Nyinyi watu, kwa nini vichwa vya Waislamu vinakuanga ngumu hivi?
Sikiza.
Sawa. At the same time, Yesu alikuwa na roho ya uungu.
Subiri.
The spirit of Jesus was God fully. Sawa sawa. That's why akiuvalia huu mwili alikuja hapa duniani akapiga akamuomba baba yake aliye mbinguni. Ndio maana msalabani akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa namna ya kwamba huu mwili wake aliovaa wanyama alikuwa anamuomba Mungu wake ambaye ni baba yake.
Asante sana. Kwa hivyo Yesu ana babake alikuwa anamuomba.
Yes.
Baba yake aliwahi kuvaa mwili?
No.
Asante sana. Kwa hivyo baba yake amewahi kulala?
No.
Allah analala?
No.
Ndio maana tunaambia mwache kusema Allah na mtoto.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihati wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, mwenye nguvu, asishindwa na chochote, yeye ndio mwenye kuwezesha mambo yote, yeye ndio mwenye kusimamia mambo yote, na vile vile kumtakia rehma na amani zimteremkie mtume wetu kipenzi chetu, na si mwingine ni Nabii Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake wote, na wale pia wenye kuwafuata kwa wema kimaneno na kimatendo hadi siku ya Kiyama. Amani iwe juu yenu. Wapendwa watazamaji, mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo, na leo tuko hapa hapa Jacaranda katika kipindi cha Dawa Mitaani.
Wacha nimalize point.
Ongea point ambazo tutadiscuss hapa na maandiko, sawa?
Yes.
Ndio maana nimemwachia Bibi Mike.
Yes.
Tupe points ambazo ukiulizwa wapi andiko, mimi nakusomea, lakini kitu ambacho huwezi kurefer hiyo una skip.
Sawa sawa. Biblia inasema for God so loved the world even in the beginning, hata tangu mwanzo Mungu alitupenda sisi kwanza. Lakini Mungu wa Qur'ani anasema yeye anapenda wale watu wanaompenda kwanza. Sawa sawa. Ukimpenda, wacha nikupatie, wacha basi niwapatie verse mbio mbio. Nipe verse mbio mbio. Niko na verses. Yes. Kuna Qur'ani.
Useme tukusomee.
Sawa. Hata mimi naweza soma. Okay, tukisoma Qur'ani 554 554.
554.
Yes.
554.
Yes, Qur'ani 554. Hata ninaweza isoma hapa.
Naam. 554 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Enyi mlioamini, atakayeiacha miongoni mwenu dini yake, basi hivi karibuni Mwenyezi Mungu ataleta watu ambao atawapenda nao watampenda, wanyenyekevu kwa Waislamu wenzao, wenye nguvu juu ya makafiri.
Okay. Okay. Au shikilia tu hapo ndugu yangu. Hapa hii ya Kizungu inasema, "O you who have believed." Sawa sawa. Whoever of you who should revealed from his religion, Allah will bring forth a people He will love and who will love him. Sawa. So he will love those who will love him. Hapa inasema ya kwamba Allah atawapenda wale watakao mpenda.
Maanisha usipompenda
Sawa sawa. Sio iko correct. Very correct. So Allah anawapenda wale wanaompenda. Lakini Mungu wangu, sawa, alinipenda mimi hata kabla sijampenda, hata wakati niko na dhambi, hata wakati mimi sikuwa namjua, Mungu wangu alinipenda. Lakini Allah wa Qur'ani anawapenda wale wanaompenda kwanza.
peke yake.
Ndio maana nasema hivi, sawa, kwa mtizamo wangu, sawa, Mungu alituumba sisi wote na Mungu ana upendo wa kila mtu, hata kama wewe ni mwizi ama kama wewe ni nani.
Hata kama ni chokora, hata kama ni maskini, hata kama uko nayo, kama huna.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Sasa so Mungu wa kweli anapenda kila mtu, hata kama wewe uwe ni Muislamu, hata kama wewe uwe Muislamu ama uwe nani, Mungu wangu mimi, ndio maana nasema Mungu wangu na Mungu wako ndugu yangu, they are different.
Siuende haraka haraka.
Hizo ni point ambazo kwa sasa nafikiria.
Kwa hivyo kwenye Qur'an Mungu anawapenda watu fulani.
Anawapenda wanaompenda.
Kwa hivyo anapenda.
Wale wanaompenda. Hiyo ni condition.
Natafuta concept ya kupenda. Kwa hivyo Mungu anapenda.
Yes.
Okay, sawa.
Not everyone, but my God loves everybody.
Point ingine. Point ingine.
Na sasa ndio nilikuwa nataka kuonyesha tofauti kati ya hawa Mungu wawili. Ulikuwa unaniambia tofauti ya hawa Mungu wawili ni gani?
Ushamaliza.
Hizo ni point ambazo nimesema acha niziweke kwanza.
Ushamaliza.
Yes, hizo kwanza nimeweka.
Mbona umesahau kusema Mungu wa Qur'ani anaweza kuishi milele na wa Biblia anakufa?
Anakufa jamani.
Okay. Okay.
Hebu shika maiki wafundishe.
Very nice.
Fafanua.
Very nice.
Tusikie porojo.
Sisi kwetu.
Anza porojo. Mungu wa Biblia anaweza akafa.
Okay. Okay.
He is not limited.
Lakini wa Qur'ani
Okay.
Anaweza akapigwa na viumbe wake wakamsulubisha, akafa, akaenda kaburini siku tatu,
wakamuua.
Na siku ya tatu akafufuka.
viumbe wanakula ugali, yeye amelala huko kaburini, akafufuka.
Amen. Akafufuka, akaenda mbinguni.
Lakini wa Qur'ani huyo si kama wetu, wa Qur'ani hawezi kufa. Waambie hivyo sasa.
Aha. Okay. So kwa mfano Yesu ambaye ni mwana wa Mungu na Mungu kamili alikuja duniani kutuokoa kwa sababu sisi wanadamu kwanza tulikuwa tumetenda dhambi.
Usianze kuhubiri, nasema hivi, unatoa differences za Mungu wa Biblia na Mungu wa Qur'ani.
Sinapatiana.
Wa Biblia umesema ana mwana, wa Qur'ani hana mwana.
Yes, si ndio nataka. Yes. Haezi jifanyia mwana, ndio maana sio Mungu kamili.
Wa Biblia anapenda watu wote, wa Qur'ani anapenda wale wanaompenda.
Wa Qur'ani anachagua. Basi.
Sasa endelea hivi, wa Biblia anaweza akafa, wa Qur'ani hawezi kufa, wa Biblia anaweza akahisi njaa, wa Qur'ani hawezi kuhisi njaa, wa Biblia anaweza akalala usingizi, wa Qur'ani halali usingizi.
Aha. Yes. Yes.
Ndio tunataka hivyo.
Okay.
Endelea. Hao wataka kusikia as many points as possible.
Okay. So hiyo ndio swali ama wanataka nifanye namna hiyo?
No, I'm assisting you.
Oh, assistant.
Uendelee kueleza. Mike, nimekuachia uhubiri, like, usitaki mahubiri. Toa hizo points. Alafu tutazidiscuss sasa kimaandiko.
Na hizo. Okay. So kwa sababu ya Yesu kusikia njaa, kweli Yesu alisikia njaa.
Mungu.
Mungu, sema Mungu alisikia njaa.
Yeah, Mungu, yes, alisikia njaa. Yesu ambaye ni Mungu kamili alikuja
Huyu anashangaa.
Mungu alisikia njaa.
Wa Biblia.
Kweli, yes, Yesu Kristo.
Sema hivi, Mungu wa Biblia. Stick kwenye point vile tunaenda mtiririko.
Okay.
Ndio tuwe na flow.
Okay.
Sema hivi, huyu anashangaa. Wewe ni Mkristo? Huyu ni Mkristo ameshangaa ati Mungu yule. Sasa unaweza karibia hapa, tutasoma maandiko.
Yes.
Karibia huku, na mwenye ako na swali akaribia hapa.
Anakaribia hapa.
Anataka kusilimu, karibia hapa. Na hivi vitabu ni free of charge. Pick one. Kuna pamphlets hapa ziko nyingi tu, jichukulie ile ambayo unaona inakufaa.
Mwenye anataka kuwa Mkristo akaribia.
Anataka kuwa Mkristo, anataka kuwa Mkristo.
Tafadhali karibia hapa tukuombee.
Umeona? Unasikia?
Wewe ni Mkristo lakini
Tukuombee toba uokoke.
Mkristo njoo
unataka kuwa Mkristo.
Yes, yes.
karibia hapa. Karibia huku brother.
Sasa Mkristo anakuwaje Mkristo na ni Mkristo?
Unasikia? Mkristo anataka kuwa Mkristo, amuone huyu pastor. Haya.
Kuna mwingine hawana hiyo.
Bwana asifiwe. Niko hapa namna hii.
Njoo, njoo hapa.
Okay. Sasa ingine point ingine nilikuwa nataka kusema ya kwamba Mungu wangu anachukia dhambi. Sawa.
Sasa ni hivi, katika tofauti za Mungu wa Biblia na wa Qur'ani, hebu nisomee Qur'ani 2:255.
Haya, Qur'ani 2:255. Qur'ani 2:255. Nimeshaifikia 255.
Yes.
Inasema hivi: Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamia wa kila jambo. Kusinzia
Msimamia kila jambo ama wa kila jambo?
Msimamia kila jambo, kusinzia hakumshiki wala kulala.
Hiyo ni attribute ya Allah kwamba yeye hasinzii wala halali. Je, Mungu wako analala?
Mungu wangu halali.
Chukua Biblia. Leo anamkana Mungu wake. Sikilizeni. Je, waambie kwa sauti vile ulivyoanza pale mwanzo. Mungu wa Qur'ani analala?
Halali.
Mungu wa Biblia analala?
Mungu wangu halali aliye mbinguni.
Asante sana. Luka 8:23.
Ngoja kidogo.
We soma hapo. Sikiliza sasa, sikiliza.
Wacha niwafunze kidogo. Nipatie nafasi nifunze.
Soma andiko kwanza. Soma kwanza anasoma andiko.
Yes.
Baada ya hapo aanze kuwafundisha Mungu yupi sasa anazungumzia.
Tutasoma andiko. Sawa, sawa. Okay.
Maana mimi najua hata kutia kiraka.
Umesema Luka? Okay.
Hapa atamkana Mungu wake live.
I can't. Luke.
Alafu ujue we muulize maswali.
Luka.
Kwanza mimi nataka niulize kuhusu Pasaka.
Ni venye hujaelewa ndugu yangu.
Soma andiko, soma andiko.
Umesema tusome kitabu gani?
Luka.
Luke.
Luka ni huku.
Luka.
8
Okay.
8:23.
23.
Kumbuke Yesu ni Mungu.
23. Inasema hivi: nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi Yesu.
Nani? Mungu wako.
Yes.
Mungu wako akafanya nini?
Akalala usingizi.
Lakini wa Qur'ani afanye nini?
Alali usingizi.
Unasikia?
Okay.
Usianze kupaka paka mafuta.
Okay. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wewe simama na Mungu wako. Hivi ni za free. Njoo uchukue moja. Hizi ni za free.
Okay. Mwalimu, nipatie nifunze watu bwana. Ngoja nifunze watu.
Kuna Qur'ani ya English hapa?
English.
English hakuna, jaribu kesho.
Kesho inshallah.
Ama uchukue namba yetu tupigie. Tukwambie utakuja kuchukua wapi.
Wacha nifunze watu neno bwana.
Haya, subiri. Hebu nisomee Qur'ani. Hiyo point tumepata.
Mwalimu, umesema nikisoma hii nita elaborate nini inaendelea. Wacha nifunze watu venye kuna kinaendelea.
Si washaelewa?
Sijawaambia.
Ngoja, hebu niulize mtu wa nje. Mungu wa Qur'ani analala?
Halali.
Ha?
Halali.
Wa Biblia?
Wangu Yesu alilala.
Si unaona nini ingine mnataka?
Sawa, wacha sasa niwafunze kwa nini.
Si ameshasema.
Wacha nieleze kwa nini analala.
Kuna tofauti ya Yesu na Mungu.
Hebu kidogo, hebu sikiliza eh?
Kuna tofauti ya Yesu na Mungu. Yesu ni mwana wake Mungu.
Sio Mungu.
Sio Mungu.
Yesu ni Mungu.
Okay, Yesu ni Mungu.
Yesu ni?
Wacha nifunze ndugu yangu.
Yesu ni mwana wake Mungu.
Wacha nifunze.
Hebu kidogo kwanza tujue hawa ni kina nani. Wewe ni Mkristo.
Okay, wacha nifunze ndugu yangu. Wacha nimfunze huyo ndugu.
Wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Sasa wewe una umri gani hivi? Tuseme ushafikisha
Kama 22 hivi.
kama 22 years. For the last 22 years leo mfundishe huyu kwamba Yesu ni Mungu.
Yes, wacha nimfunze.
Kwa hivyo ina maana ulikuwa huabudu Mungu wewe.
Nilikuwa naabudu Mungu.
Yupi?
Mimi na faith yangu najua kuwa Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio nani?
Sio Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu sio?
Mungu.
Yesu sio?
Amesema Yesu sio Mungu.
Na wewe unasema
Na mimi nasema Yesu ni Mungu. Na hii ni makosa kidogo ambayo unaweza mfunza anaelewa.
makosa kidogo?
Yes.
We sasa ikiwa kusema Yesu si Mungu, yani kumkana Mungu ndo makosa kidogo.
Wacha nifunze basi, tuende polepole. Wacha nifunze kwanza. Wacha tufunzane hii kwanza mwalimu.
Na ya traffic na
Wacha tufunzane hii. Alafu ndio tuende kwa huyu kijana, sawa?
Na sasa usikilize. Umesikia tofauti Allah kulingana na Qur'ani ama Mwenyezi Mungu katika Qur'ani halali na hasinzii.
Sikiza ndugu yangu, sikia ndugu yangu. Halali. Wangu. Okay.
Wake anafanya nini?
Anasinzia.
Na analala nini?
Usingizi.
Mpaka wanafunzi wake marafiki zake wanakuwa kwenye hatari.
Can I teach now? Naweza funza sasa.
Hebu teach kidogo.
Okay. Hapa mnafaa tuelewe hivi, sawa? Mungu aliye mbinguni, Mungu aliye mbinguni halali, sawa?
Njoo usikilize hapo.
Kabisa.
Lakini Yesu alipochukua mwili wa mwanadamu kama mimi na wewe, sawa?
Hebu tunaongea Mungu Yesu ama Mungu aliye mbinguni?
Mungu Yesu, sema Mungu Yesu. Mungu Yesu.
Yesu,
Yesu.
Na yule aliyoko huko.
sawa? Biblia, sisi wa Kristo tunaamini kitu hiki kimoja. Kwanza nafaa uelewe kabisa, sawa? Elewa hivi, sawa? There is a God Father, sawa? There is a God Son and there is a Spirit of God, sawa?
Tumia hii, tumia hapa.
Okay. Biblia inatuambia hata naweza watolea in the Old Testament.
Inaitwa Holy Trinity.
Yes. Sasa God the Son.
God the Father, God the Son, God the Holy Spirit.
Andiko gani
Sawa?
Ati?
Iko hapo, iko kwa Biblia.
Andiko lipi?
Eh?
Wapi?
Iko kwa Biblia tu.
Wapi?
Sijui lakini iko hapo.
Wakristo saidianeni, ile andiko liko wapi? Holy Trinity imeandikwa wapi?
Okay.
Acha wapatie, acha wapatie.
Okay.
Anawapatia.
The word Trinity hauwezi ipata kwa Biblia. That Trinity. Ni kama useme, ni kama
Haleluya. Endelea.
unani distract. You're distracting me.
Naomba
Okay.
Rudia hiyo statement. The word Trinity, rudia tena.
Yes. The word Trinity haiko kwa Biblia. Though doctrine, ile mafunzo ya Trinity ya utatu iko kwenye Biblia. The same, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja nimalize.
Sasa mimi nauliza hivi, point yangu ni hii. Waislamu wakisema tauhidi wanatoa kwenye neno ahadi ambalo Allah amesema mimi ni mmoja. Sasa wewe ndio ulete Trinity. Wapi Mungu alisema yeye ana utatu?
Okay, good. Nataka tusomewe kitabu, wacha tusome in the Old Testament. Nataka tusome in the book of Isaiah 48:12. Isaiah 48:12, if I am not mistaken. Isaiah 48.
Isaya 48:12 inasema hivi:
Yes. Yeah.
Nisikilize mimi, e Yakobo na Israeli, niliyekuita mimi ndiye. Mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho pia.
Sikilia hapo kidogo. Huyu anayesema niliyekuita Yakobo, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho pia. Sawa?
Umesoma Isaya.
Endelea. Isaya ni wa kwanza na wa mwisho?
Nasema umesoma kwenye kitabu cha Isaya.
Yes. Okay, tuendelee.
Inazidi kusema, naam, mkono
Aha, 13. Aha.
wangu umeuweka msingi wa dunia, na mkono wangu wa kuume umezitanda mbingu, niziitapo husimama pamoja.
Mbingu.
Kusanyikeni ninyi nyote mkasikie, ni nani miongoni mwao aliyehubiri haya?
Aha.
Bwana amempenda, atamtimizia mapenzi yake juu ya Babeli, na mkono wake utakuwa juu ya Wakaldayo.
Endelea kaka, 16, 16, aha.
Mimi,
Giza linakuja.
16, 16, 16 ina mwisho. Aha.
naam, mimi nimenena, naam, nimemuita, nimemleta, naye ataifanikisha njia yake.
Aha. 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 Aha.
Nikaribieni sikieni haya. Tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu yalipokuwapo mimi nipo.
Aha. Aha.
Na sasa Bwana Mungu amenituma, Bwana Mungu amenituma na roho yake.
Aha. Okay. Bwana Mungu amenituma na roho yake. Kwa hivyo hapa kuko na Bwana Mungu kwanza, sawa sawa, na kuna Roho Mtakatifu. Hapa inasema yes, Mungu ndio hii.
Imesema ni Mungu. We rudia.
Wacha nirudie na hii. Hii hapa inasema hakuna tofauti.
Hii hapa imesema ni Mungu. Rudia we msomaji.
Leta
Wacha hata Yesu.
Wacha nisome hata hii tuelewe wote, sawa?
Hii na nini?
Hii ni
Hii na hii tofauti ni nini?
hii ya Kizungu nitasoma ya Kizungu na hii ya Kiswahili hakuna tofauti.
Sasa mbona unarudia?
Wacha nisome.
Sasa mbona unarudia hii kama hii imemaliza kazi?
Na sasa sinataka uelewe.
Mwacha asome.
Yes.
Mbona haraka haraka?
Soma.
Hapa mstari wa 16 inasema hivi, sawa?
kwanza pasta.
Draw near to me. Nataka usikize hii. Draw near to me, hear this. From the beginning I have not spoken in secret. From the time it came to I have been there. And now the Lord God has sent me and his spirit. Sasa hapa kwanza kuna Mungu aliyemtuma na kuna Roho wa Mungu aliyemtuma Isaia.
Nani? Nani anaongea hapa?
Sawa? Na bado hapa mbele tena ukisikia mstari wa 12 kabla tufike 16 inasema hivi. Hear me, O Jacob and Israel, whom I called. I am he, the first and the last.
Nani anaongea?
Huyu anayeongea hapa, I am the first and the last. Ukisoma in the book of Revelation, ni nani?
Ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu ama nani?
Bas, bas.
Nakuuliza wewe, ni Yesu.
Na umeisema ndio.
Na nakuuliza ni Yesu.
Ni Yesu ndiye aliyeisema hii ya kwamba yeye ndiye mwanzo tena mwisho, na inaendelea kusema hivi.
Asante, sawa. Haya, sawa. Sasa subiri, sasa subiri.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo nimalize alafu nikupee nafasi.
Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni.
Ngoja kidogo nimalize alafu nikupee nafasi.
Sikilizeni basi. Umesoma andiko. So nipe mic kidogo, sogeza mic.
Wacha nimalize alafu kidogo kidogo alafu
Mimi nakupa mic, naona nyima mic. Wewe umetufundisha hapa Yesu ndiye Mungu na umeenda kutoa andiko, itikadi yako kwamba Yesu ndiye Mungu. Na wewe ulikuja kusema Mungu wa Biblia sio Mungu wa Qur'ani, na ukaanza kutoa sifa za Mungu wa Biblia.
yeah. Wa Biblia na wa Qur'ani, yes.
Ukasema Mungu wa Biblia anaweza akajifanyia mtoto. Na unatuambia Mungu wa Biblia ni Yesu, sawa?
Yes.
Ha?
Yes. Yes, Mungu wa Biblia ni Yesu, yes.
Jibu hapo. Kwa hivyo Yesu anaweza akajifanyia mtoto.
Yesu ndiye mwana.
Ni Yesu.
Okay. Ni kama nyinyi watu hamuelewi.
Hapana, sikiliza.
Nyinyi watu, kwa nini vichwa vya Waislamu zinakuanga ngumu hivi?
Sikiza, sikiza.
Sawa? Eh?
Subiri. Mimi na subiri, sikiliza.
Nikufunze na kiboko ama nichukue kiboko nikufunze na kiboko mwalimu?
Acha kelele, acha kelele.
Eh?
Wacha kelele.
Yes sir.
Alafu kabla sijamuuliza hilo swali, si amesoma kwenye Isaya? Amesoma kwenye Isaya.
Vizuri sana.
Hebu fungua Isaya 43 9 10. Asikiza.
Mwalimu,
43.
Kama huna mic utulie.
ngoja kidogo, ngoja kidogo kabla tusomewe Isaya 40. Nataka kwanza hii tuelewe.
Soma yako, soma yako.
Nataka hii tuelewe, sawa? Yes. Hapa Biblia inasema kuna mwanzo ambaye aliumba, anasema I am he, the first and the last. Sawa, ukisoma in the book of Revelation, aliyesema I am the first and the last is who? Is Jesus Christ. Yes. Sawa, na ukisoma mstari wa 16 hapa inasema inasema hapa B inasema and now the Lord God, hapa kuna Mungu, sawa, aliyenituma na kuna the Spirit and his spirit.
Yesu.
So hapa Biblia inatufunza bado kuna
Unani anasema?
Ni mwalimu hutaki kusoma andiko.
Ameongea mingi. Sio naongea mingi.
Sasa maandiko.
so
Kidogo, msipige kelele huku nyuma. Mimi na yeye.
Mwalimu, wewe umenishinda.
Ako na mic, mic ni yake.
okay.
Ni sawa, akimaliza nakupea.
Akisikia subiri basi, subiri.
Hey.
Na unamuuliza akiwa anaendelea, sijamkata. Huyu Lord God ndio Yesu?
Ngoja umalize ndio
Huyu ni Mungu Baba.
Sio Yesu.
Yesu ni Mungu. Kwani okay.
Usinikomplicatie mambo.
Wacha basi nikufunze tena. Sawa. Yeah. Biblia yangu inakufunza hivi.
Wewe waambie tu hawa, huyu anayesema
Okay, Biblia inatufunza hivi. Sawa. Yes. There is a God Father. There is the Son of God and there's the Spirit of God. These three, they are one God by the name of Jehovah. Sawa sawa.
Mungu wenu ni nani sasa?
Yesu ana exist. Ukitoa Yesu hakuna Mungu Baba na hakuna Roho Mtakatifu. Wote watatu ni Mungu mmoja na ambaye ni Mungu kamili.
Kwa hao watatu Mungu wenu ni
ambaye hawezi kutengana.
Yes, you cannot separate them.
Haya, Yesu pale msalabani, kwa imani yako, Mungu wako akiwa msalabani, akiwa katika hali mahututi, akasema Eloi Eloi lama sabakithani.
Yes. Aha. Elohim lama.
Maana yake nini?
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ongea kwenye maiki. Kwa hivyo Mungu wako Yesu akaita Mungu wake.
Akamuita baba yake aliye mbinguni Yesu.
Aha, kwa hivyo Mungu wako ana baba yake.
Yes, Yesu akiwa hapa duniani alivalia mwili wa nyama na akiwa, ngoja kidogo, ngoja kidogo nikujibu. Wacha nikujibu.
Ushanijibu.
Let me answer you. Biblia inasema Mungu wetu, okay. Mungu wetu ni Mungu wa wote wenye mwili. Yesu alivalia mwili. Ndio maana Yesu alipokuwa hapa duniani, baba yake aliye huko mbinguni alikuwa ni Mungu wake. Ndio maana alikuwa anapiga magoti, anamuomba aliyeko juu ambaye ni baba yake, sawa? At the same, ngoja nimalize mwalimu. At the same time, Yesu alikuwa na roho ya uungu. The spirit of Jesus was God fully. Sawa sawa. That's why akiuvalia huu mwili alikuja hapa duniani akapiga akamuomba baba yake aliye mbinguni. Ndio maana msalabani akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa namna ya kwamba huu mwili wake aliovaa wanyama alikuwa anamuomba Mungu wake ambaye ni baba yake.
Asante sana. Kwa hivyo Yesu ana baba yake alikuwa anamuomba.
Yes.
Baba yake aliwahi kuvaa mwili?
No.
Asante sana. Kwa hivyo baba yake amewahi kulala?
No.
Allah analala?
No.
Ndio maana tunaambia mwache kusema Allah na mtoto, maana sasa huyu ni mtume, mimi silali, ni mtume huyu aje alale kwa ofisini kwangu. Alafu useme huyu ni mimi.
hapana, haiwezi.
Unanielewa? Hapa Wakristo wengi wana imani kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, sio Mungu mwenyewe. Na wewe ukasema Yesu ndio Mungu wako, na ulimuingiza kwenye hii picha ulipokuja kutetea Mungu wa Biblia.
Aha.
Kwamba Mungu wa Biblia anaweza akala. Subiri kidogo, subiri kidogo.
Wacha nikuulize,
Ndio maana tukasoma kwenye Qur'ani. Mungu wa Qur'ani hazai, hakuzaliwa.
hana uwezo, hana uwezo.
Halali, subiri, subiri, ametakasika, ametakasika.
Hana uwezo.
Sio sifa yake.
Hana uwezo. Niwapee mstari, niwapee mstari.
Sasa nimeambiwa nikuachie uongee, maiki niko nayo mimi sasa.
Niwapee Qur'an.
Mungu wa Qur'ani ambaye ndiye Mungu wetu sisi sote, halali, hasinzii. Subirini, subirini, subirini.
Wacheni aongee nani?
Alafu hali. Hebu sikiliza, hebu kidogo.
Niko na swali, niko na swali.
Wacha basi, ngoja kidogo.
Umesoma maandiko ya Kiingereza ukasoma Kiswahili, acha nisome maandiko kidogo. Hebu nisomee Zaburi 121,
Kitabu cha Zaburi, tuseme ukweli kuhusu Mwenyezi Mungu.
Na mwalimu, chunga sana chunga sana ukisoma hii Biblia nitakuuliza swali ambayo hutanijibu.
121.
Kitabu cha Zaburi
Nitakujibu tu nikishindwa.
Unaamini hii Bible?
Subiri, nasomewa andiko, nasomewa andiko.
Unaiamini? Do you believe it?
Hii ni Bible gani?
Nasomewa andiko.
andiko inafaa usome kwa Qur'ani.
Zaburi
Zaburi 121.
121,
Mbona mnatumia Biblia? Si mtumie Qur'ani.
121 tu
Wakristo mkisikia mnanyoroshwa vizuri mnaanza kuuliza mtu kama naamini. Tunawasomea nyinyi mnayoiamini sasa sikiliza.
moja, 121
Hakuna haja unisomee kama wewe uiamini.
Mstari wa 4.
Don't read.
mstari wa 4.
Sikilizeni, msongee sana huko nyuma.
Aya, sikilizeni
Hawa kondoo wa Bwana wanataka kusikiliza maandiko vizuri. Msipige kelele. Wachungaji msipige kelele.
Mungu wa Qur'ani halali, sikilizeni hii. Zaburi 121 aya ya 4.
Ni mstari.
Naam, mstari wa 4. Naam, hata sinzia Wala hatalala usingizi.
Nani?
Yeye
Unajua ukisema yeye unaweza kuwa unataka kusema Yesu, sio yeye. Ye, nani?
aliye mlinzi wa Israeli.
Kumbe mlinzi wa Israeli, usizibi hapo, hawezi kusinzia na hata sinzia wala kulala usingizi. Na maana Qur'ani sura ya pili aya 255 Qur'ani nasema la ta'khudhuhu sinatun wala naum, hakumshiki. Sikiliza, yeye Mwenyezi Mungu kusinzia hakumshiki wala kulala. Huyu ametutolea katika kitabu cha Luka 8:23, Yesu akapanda chomboni akalala usingizi. Ikawa tena hatari, msuko msuko baharini, wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha, Bwana mkubwa yeye, Bwana mkubwa we, amka, amka, tunaangamia.
Okay. Tumesikia mwalimu.
Subiri, tunaangamia. Ndivyo Biblia inasema. Usipige kelele, ukitoka hapo utoke na faida. Tunaangamia. Kwa hivyo hapa tunaona sifa ya huyu Yesu na sifa ya Mungu aliyemtuma ni tofauti. Yesu kalala, lakini huyu aliyekuwa akimuomba huko, yeye kusinzia kumshiki wala kulala. Huyo ndo tunasema ni Allah Subhanahu wa Ta'ala jala jalalu. Sasa sikiliza, wacha Yesu, subiri, subiri, sikilizeni, sikilizeni.
Wacha nijibu hiyo, wacha nijibu hiyo, wacha nijibu hiyo.
Yesu, hebu nifungulie katika Marko 11:13.
Sasa umeenda kitabu kingine mwalimu. Ngoja, ngoja nijibu hiyo.
Ni muda wangu, ni muda wangu.
Wacha nijibu hiyo, wacha nijibu hiyo nimalize.
11, 12, 13.
Wacha nijibu hiyo. Wacha ni
11, 13 hapo.
11 13. Marko 11:13 inasema hivi:
aka
akaona kwa mbali.
Anza 12.
Nianze 12. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa.
Hata asubuhi yake alipotoka Bethania aliona njaa. Asubuhi unajua unatakiwa upige breakfast. Unapata chai ama uji, mhogo au chochote. Angalau subiri kidogo pasta.
nasikia kitu ina nasikia kitu ina wacha niseme hii kitu itoke bwana.
Pasta inakuwasha. Unajua saa hizi unaweza subiri, subiri, subiri.
Wacha
Haya ni maneno ya Mungu tunasoma pole pole tu.
Hapa ni class.
Yesu akaona njaa, alafu ikawaje?
Inazidi kusema akaona njaa, akaona kwa mbali mti wenye majani, akaenda ili labda,
Kubahatisha hiyo. Kisikia labda ni kubahatisha, ndio.
Mungu anabahatisha, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikilia hakuona kitu ila majani,
Yesu alijua pale kwenye tini kuna matunda ya tini. Alipofikia akaona hakuna tunda isipokuwa nini?
Unahubiri mwalimu, unahubiri.
Sihubiri, siongezi neno, siongezi neno.
Unahubiri. Unahubiri mwalimu.
Kuhubiri ni subiri, acha nikwambie kuhubiri ni kufanya nini. Kuhubiri ni kusoma andiko hivi, ukaziba Biblia, ukaanza kuambia siku ya leo umeona mti sijui nini. Hiyo ndio hiyo kuhubiri. Sasa sikiliza. Alipofikia hakuona matunda isipokuwa majani. Kwa nini?
maana si wakati wa tini.
Kwa sababu sio wakati wa nini? Kwa hivyo wewe hujui wakati wa maembe, hata Wakamba wanajua maembe inapatikana mwezi wa ngapi?
Endelea kusoma, usisome andiko nusu. Endelea kusoma tafadhali mwalimu.
Akaulaani mti.
Endelea, aha.
Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako.
Hasira hiyo.
Hiyo ni hasira. Mungu ana hasira bwana. Wanafunzi wake wakasikia.
Haya, ili niweze kubalance hili na hili, 51 57 Quran.
Sasa unasoma ingine tena mwalimu, wacha tujibu, wacha nijibu, wacha nijibu mwalimu.
Si ndio? Tunaangalia sifa ya huku na sifa ya huku. Si ndio? Sifa ya huku na huku.
Umesoma mistari mingi sana, acha nijibu moja.
Nakupatia maiki, nakupatia maiki.
51 57. 51 57 inasema bismillahirrahmanirrahim.
Sikizeni, sikilizeni. Alafu Yesu si alipewa samaki akala?
Yeah.
Aliwauliza wanafunzi wake, mna chochote humu? Akapewa kipande cha samaki wa kuoka, akala mbele.
Mbele yao. Samaki wa kuchemsha, si wa kuoka.
Sikiliza, wa kuokwa. Unajua kuokwa?
Na huko unasema Luke. Ni Luke. Ni samaki wa kuoka.
Wa kuokwa, si ndio? Hata Sam,
Haikuwa samaki wa kuchemsha.
Alipea watu wakakula, si
Samaki wa
brother Sam ako pale.
yeye alikula.
kuoka ni samaki wa kuchomwa.
Okay. Oh, okay, kuchoma.
Sikiliza hapo.
Haya, Qur'ani 51 57.
Ama baked.
Bismillahirrahmanirrahim. Sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe.
Allah hataki kulishwa, hahitaji riziki. Na kufikia hapo mimi nafikiri tunaendelea nao.
Kwa sababu sasa ni hivi, maliza maliza, tumpe haki yake tu.
Ngoja nijibu hiyo nikienda mwalimu. Ama wacha ni yeah, dakika moja tu.
Tumekuja hapa kuwapa nafasi wajieleze, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Na sawa.
Hata nyinyi msubscribe kwenye Straight Path Dawah pale TikTok, Ramadhan Kuria.
Straight Path Dawa, TikTok Ramadhan Kuria.
Nitasema akaunti yangu bado ama yangu siku.
Sema.
Okay, nataka tuelewe hivi. Na nataka unijibu hii swali moja mwalimu. Kwa mfano na tuseme, kwa mfano Allah akiamua kuja duniani kuvalia mwili wa nyama, aje duniani, atasikia njaa?
Allah hawezi kuja.
Nimesema kwa mfano, akiamua kuja duniani, akuje duniani, si ndio?
Huo mfano wewe
Atasikia njaa?
Wewe mfano wako huo amekufa kifo cha mende, maana hawezi kusikiliza, hawezi kumfananisha Mungu na watu.
Okay. You know, unajua kwa nini amekataa kujibu hiyo? Sababu ni moja. Anajua ya kwamba akisema ndio Allah anaweza kuja asikie njaa. Kile ambacho ametuambia hapa yote atakuwa amepoteza muda. Unaona, atakuwa amepoteza muda. Unaona? Kwa hivyo kama ingekuwa okay. Ya mwisho, nataka niwaambie watu ambao wanatutazama, hata mimi niko na account ya YouTube. Kama mko pale mkitaka kusubscribe uta search at Sam, at Worship Sam, ukipata at Worship Sam niko pale. Na Mungu awabariki sana. Kitu cha kwanza nafaa tujue ya kwamba tunaheshimiana kila mmoja, tunaheshimu Uislamu na tunaheshimu Wakristo. Wacha Mungu awabariki sana na tuonane wakati mwingine. God bless you.
Asante sana kijana, asante sana. Tunapenda watu wenye heshima kama hapa. Tunakuja kila siku. Kama wewe ni mgeni, jua kwamba hapa huwa tunakuja kila mara, na tukija hapa huwa tunasemezana tu mambo ya Mungu. Ukitaka siasa, kuna mkutano wa siasa pale.
sisi
This is my
Ukitaka burudani, mchezo na nini, kuna watu huleta sarakasi pale, wanakuja kudensi. Lakini ukitaka mambo ya kudiscuss Biblia, Qurani, Mungu, sijui nini, hapa.
Yes.
Kwa hivyo kwaherini na tutazidi kuwasiliana. Ulikuwa unasemaje brother?
Oh, asante sana. Mimi kitu ya kwanza nilikuwa nataka kusema juu naona mnatumia Biblia na mtaki kutumia Quran. And yet you don't believe in Bible. Hiyo ni kitu ya kwanza. Unanipata? Do you believe in Bible?
Hiyo ni kitu ya
I believe in the Bible.
You believe in the Bible.
Did you say do you?
Ndio.
Kitu ya pili, acha tu.
Do you believe in the Bible?
Next, next.
Do you believe in the Bible?
Ameuliza, we believe.
Do you?
Yeah.
Okay, do you believe God have a son?
Bana, we believe
Do you believe God have a son?
Next,
some teachings are right.
You have to say yes.
next question.
Sikiza, sikiza.
Do you believe that?
Unajua tushafunga mkutano, mnaanza unajua huyu ameniuliza
Umesema kitu very sensitive.
Nimeomba tu dakika moja tu.
unaamini Biblia?
Moja.
Ndio naiamini Biblia. Unaamini nini?
Oh, do you?
Unaamini nini kwa Biblia?
Huwezi amini nusu. Huwezi, mimi siwezi sema naamini Quran lakini naamini nusu. That you cannot do that. Even Quran imekukataza. Mwalimu, hata nilikuwa nataka kusomea
Biblia, nini maana ya Biblia?
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu.
Hivi vitabu kabla vijakusanywa vilikuwa wapi?
Vilikuwa wapi? Si ni andiko, maandiko ya Mungu.
Sasa kwa nini uende? Sikiliza, hebu sikizeni nikwambieni kitu.
Dakika moja tu.
Ngoja kidogo hata wewe. Subiri. Unajua Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, ndio maana ikaitwa Biblia.
Yes.
Sawa?
Yes, I know that.
Hivyo vitabu vilipewa watu tofauti tofauti. Kwa mfano, Musa alikuwa na Torati, shika.
Yeah.
Yesu watu walisoma Injili.
Leta hata mimi nishike.
Haya, kuna mtu anaitwa Isaya alikuwa na kitabu chake. Ukisoma Luka 4:16, Yesu akaingia katika sinagogi.
Sasa unasoma ile kitu hata uamini.
Subiri, subiri.
Unajua hiyo ndio kitu inashindaga watu.
So nisikilize basi, nisikilize. Ukisoma Luka 4:16, hiyo Biblia inakwambia Yesu alisoma chuo cha nabii Isaya.
Sawa.
Unasikia?
Aha.
Sasa hiki chuo cha nabii Isaya kilikuwa sio Biblia. Ila baada ya hiki Torati, Injili, barua za Paulo, si ndio?
Kuwekwa pamoja sasa.
Aha.
Zikaitwa nini?
Biblia
Biblia sasa.
Sasa ukiniuliza naamini Biblia kama ni kitabu cha Mungu, nitakwambia hapana, kwa sababu huku kuna barua za mtu binafsi, lakini ndani yake kuna maneno ya Mungu.
iko sawa.
So uniulize Biblia naamini nini? Siwezi amini kila kitu. Ndani ya Biblia kuna vitabu vingine mkivitoa mimi navikubali. Kuna maneno ya Musa nakubali, kuna maneno ya Yesu nakubali.
So do you believe parts of the scripture?
Si nimejibu?
Yeah.
You've answered my question.
Do you believe parts of the scripture?
Next question.
Biblia hata Waislamu nikisikiza nyinyi,
Do you okay. Sema ndio. Do you believe part of the scripture?
We,
mimi naamini.
Huyo ashajibiwa na anataka swali la pili.
amesema part. Amesema part of it they believe.
Haya, nafikiri mkutano umeisha, tunaenda kuswali, tukutane kesho majaliwa.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما.